Tutumie fursa hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuchagua viongozi wanaoichukia rushwa kwa matendo yao ili wawe chachu zaidi ya kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Serikali imejipanga na imeiwezesha TAKUKURU kutekeleza majukumu yake vizuri katika kipindi hichi cha kuelekea katika uchaguzi. Na Jumapili wakati wa uchaguzi tupo kila eneo, tumejipanga. Kama nilivyosema siku za nyuma, jeshi letu ni kubwa zaidi kwa sababu vile tunawategemea wananchi ambao tumeelimisha kwa njia mbalimbali na wengi wamehamasika. Sasa wale wachache ambao wanataka kupata uongozi kwenye mkoa wetu kwa kutumia njia za ujanja ujanja, wajue kwamba hawana nafasi. Tutawapata na tutawashughulikia. Tuko mitaani kwenye wilaya zote, tumejiandaa vizuri na vile vile tunaendelea kuwasisitiza wananchi wanapoona kwamba kuna vitendo ambavyo vina viashiria vya rushwa, watupe taarifa ili sisi tuchukue hatua mapema, ili tuhakikishe kwamba tunapata viongozi wanaostahili, viongozi ambao wanaoichukia rushwa, viongozi ambao watasaidia kuletea maendeleo na utulivu katika maeneo yetu. Toa taarifa hapo nyuma kwamba kuna watu ambao tulikuwa tumewashikilia, tulikuwa tunaendelea na uchunguzi, lakini hatukupata viashiria vya moja kwa moja vya vitendo vya rushwa. Inaweza kukuta kwamba kuna taratibu ambazo zimekiukwa za uchaguzi ambazo sasa zikawa sio vitendo vya rushwa moja kwa moja. Lakini tangu tumetoa taarifa ile ambayo nadhani ilikuwa ni wiki iliyopita, mpaka sasa hivi hatujapata taarifa nyingine. Lakini kama kuna yeyote ambaye anakutana na vitendo hivi, atupe taarifa tuchukue hatua. Na ile simu ya bure 113 bado ipo jamani, na masaa 24 iko hewani. Kama mtu ambaye ameona kuna kitendo chochote asikae kimya, kama nilivyosema, wananchi washiriki kwa vitendo kuikataa na kuikemea rushwa, na kutoa taarifa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu haugubiki na vitendo vya rushwa, lakini tunapata viongozi kwa sifa zao na weledi wao na uadilifu wao, lakini si kwa uwezo wao wa kutoa rushwa.